Sifa ya moyo wangu hupenda pasipopendeka, na huu moyo wangu namkabidhi Mustafa. Sifa ya moyo wangu hupenda pasipopendeka, na huu moyo wangu namkabidhi Mustafa. Anastahiki nani kama si yeye? Anastahiki nani kama si yeye?
Habari yako popote ulipo duniani kote, natumaini uko na afya njema, ni mzima kabisa. Hata sisi hapa tuko vizuri, Mungu anasaidia. Mwezi wa kwanza huu unakwenda kuisha, mwezi ambao ulikuwa na vitu vingi sana. Pesa imekuwa ni nzito kweli kweli, masuala ya kodi, ada za shule, lakini tunashukuru Mungu unakwenda kuisha ili tuanze mwezi wa pili, mwaka uwe mzuri kwa wote. Niite Esco, na kwenye meza yangu leo nimetembelewa na mgeni mwingine. Yes, ana mazuri ametuletea hapa. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho. Kama mnakumbuka mwaka jana hapa nilitembelewa na bidada kutokea visiwani kule Zanzibar, anaitwa Ukt Asha, na yeye anaimba kaswida. Alikuja hapa tukazungumza naye, wengi walipenda sauti yake, walipenda ambacho anakifanya. Lakini leo tena nimetembelewa na mwingine ambaye anaimba kaswida vile vile, mtamfahamu anaitwa nani na mtafahamu mengi kumuhusu yeye. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kuenjoy na kutazama mahojiano haya. Baki na sisi na karibu sana mgeni wangu.
Shukran.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona sauti kama vile imekimbia yani? Umeimba sana kumbe imekauka au vipi? Na?
Amna mafua tu.
Do una mafua. Hivi hali kama hiyo kwenye masuala ya uimbaji yanakuathiri vipi?
Inaniathiri maana kunakuwa kidogo inabidi ile kazi nistopishe kwa siku hiyo.
Hiyo imekuanza lini?
Imenianza jana.
Jana tu. Pole sana, lakini nakusikia vizuri, sio sana, haijakuathiri sana, si ndio? Okay, kwenye page yako ya Instagram jina ni Mithle nani Irtham?
Mirthan.
Mirthani. Okay. Ni jina ambalo kabisa majina yako halisi au ni la sanaa, la kisanii?
MithleMirthan jina langu la usanii, ila jina langu halisi naitwa Mithle Asa Simba.
Mithle Asa Simba. Kwa ile Mithle ni la kwako. Ile Mirthan La usanii limekuja pale, umeona, lakini Simba ndio la unasema ubini.
Ni la usanii.
Okay. Mithle ni maana yake nini? Jina zuri sana ile.
Mithle, mithal, mifano yani.
Okay, ni jina la Kiarabu hili.
Naam.
Okay, jina zuri sana. Na ile Mirthan limekujaje lile? Au basi tu uliamua kuunga unga nini ukalipata Mirthan?
Ni jina tu nimeliungaunga ndo nikalipata hivyo.
Kwa hiyo watu wengi wanakufahamu kwa MithleMirthan.
Naam.
Okay. So right now nipo na MithleMirthan. Nabidi niwe makini kwenye kutamka basi nikang'ata ulimi. Kuna thithi nyingi sana hapa. Okay, kwa mara ya kwanza kuzungumza na mtu ambaye anaimba kaswida niliongea na Asha ambaye yeye anatokea kule Zenji. Umeona anafanya kitu kama kile. So ningependa kujua wewe unatokea wapi, yani nyumbani kabisa? Yeah.
Mi nyumbani kabisa uhalisia ni Zanzibar pia.
Wote kumbe mtoka sehemu moja eh?
Ila mimi naishi hapa hapa Dar.
Okay. Yeah. Na hapa Dar una muda gani?
Na muda mrefu.
Na familia, yani namaanisha baba, mama, ndugu wapo Dar au wako visiwani kule?
Familia, baba yuko hapa, mama yuko Zanzibar.
Na kwa wamejigawa. Kwa hiyo kuna muda unavuka maji, kuna muda unakuwa huku, si ndio?
Naam.
Sawa. Nilimuuliza Ukt Asha kwamba una sauti nzuri sana.
Unaona, una sauti nzuri sana, ungeweza pengine kuimba hata nyimbo nyingine ambazo tunaona kuna wasanii wengi kwenye Bongo Flava huku walipitia kwenye madrasa hizo, wanaweza kuimba kaswida, lakini imekuwa ngumu kukaa upande ule, wanaimba miziki hii mingine. Asha akasema yeye amechagua kuimba kaswida na mpaka leo anaimba nyimbo kama hizo. Nataka nijue wewe una kipaji, una maana nyimbo unatunga mwenyewe, si ndio? Unatunga mwenyewe nyimbo, lakini pia una sauti nzuri. Kwa nini uliamua kuimba kaswida na usije huko kwenye Bongo Flava? Nini pengine kilikusukuma Mithle ukasema mimi na kaka katika msimamo huu tu?
Kilichonisukuma zaidi ni mazingira pale nyumbani. Na kutokana na mimi mwenyewe nimepitia sana madrasa na mpaka sasa hivi bado nasoma chuo cha Kiislamu pale Chang'ombe. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni kiufupi dini ipo katika damu yangu.
Sawa. Haijawahi kutokea siku moja ukatamani kuimba nyimbo nyingine tofauti na kaswida?
Inatokea natamani, lakini sasa nafsi yangu nakuwa najirudisha, hichi kitu si sawa.
Na kipi kinafanya pengine unakuwa unatamani kwamba kuna mafanikio sana, au unasema pale ningeimba mimi, pale alipoimba Zuchu ningefanya vyema sana?
Mara nyingi ndivyo kusema nini mafanikio, unaona mbona sisi huku waimbaji kasida kama yani kama vile ni kitu cha hawazingatii.
Watu hawazingatii.
Inakuwa hivyo.
Okay. Na ishawahi kutokea unatembea barabarani au upo nyumbani unakula, au mara nyingi pengine umeenda toilet bafuni kuoga, unakuta unaimba nyimbo nyingine hizi za Bongo Flava huko njiani, unajisahau, yani unashangaa unapita na wana ya Zuchu. Ishawahi kutokea hiyo?
Natokea naimba. Ukiwa msanii wa kasida, ikiwa uko kwenye dini fulani lazima utaingia kwenye dini yako, kwenye masuala ya nini, utapita huku utapita huku, ili mradi kutafuta sauti ikae sawa.
Okay, kwa hiyo unakuwa unafanya mazoezi kwa nyimbo za wasanii wengine. Kwa hiyo ni katika kujenga sauti. Sawa. Nataka nifahamu ni wakati gani Mithle, napatia kutamka eh?
Ndio.
Mithle.
Ndio Mithle.
Mithle ya. Ulijitambua kwamba una sauti nzuri ya kuimba, unaweza ukatunga na watu wakaelewa?
Wakati nilojitambua kuna nilipokuwa nasoma kule madrasa nilipokuwa Zanzibar, nika naenda kwenye zile nini nikaje nini zile kama hafla zile za nini. Kwa nilikuwa mara nyingi walimu wangu walikuwa wananipa mimi nafasi ile ya kuanzisha zile kasida nini. Ndio hivyo.
Okay, na pengine walimu waliona kitu kwako, kwa sababu unajua huwezi kumpa mtu nafasi kama hujagundua kama anaweza kufanya.
Inawezekana ikawa ni hivyo.
Okay, na wakati unapewa nafasi hiyo ya kuanzisha, kwako ulikuwa unaichukuliaje? Haikuwa ngumu sana kwa sababu watu ni wengi, alafu bado hujakuwa na uzoefu?
Haikuwa ngumu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Okay. Sawa. Na kwenye familia mko watu wangapi? Watoto wangapi nataka nijue. Na ukiacha wewe kuna wengine ambao wanafanya kitu ambacho unafanya?
Hapana, ni mimi tu.
Mpo wangapi?
Tupo 7, mwanamke ni mimi peke yangu.
Wote ni washikaji wana. Masela. Kwa hiyo kwenye familia yako mtu akija kuoa au ushaolewa?
Hapana.
Mtu akija kuoa jipange, maana hao mashemeji 6 hao. Wewe ndo wa mwisho?
Hapana. Mimi ni watano, alafu kuna wadogo zangu wawili.
Kumbe kuna wadogo zako wawili. Okay, kwa hiyo makaka ni wanne. Wale wa juu wale. Sawa. Una muda gani kwenye hiki ambacho unakifanya, ile kuingia serious nafanya sasa kama kitu ambacho niko nacho makini muda wote?
Kama miaka 2 hivi.
Okay. Na kwa kipindi chote hicho, kwa sababu unajua unapoanza unakuwa hauna mashabiki, hauna watu ambao pengine wanapenda ambacho unakifanya. So kwa kipindi hicho ilikuchukua muda gani kwanza watu kuelewa ambacho unakifanya, na mpaka sasa hivi miaka 2 unajionaje?
Muda.
Watu kuona kuamini kwamba hichi kitu ambacho nakifanya ni kikubwa, ilichukua muda gani watu kuamini?
Ni muda mrefu. Ni mpaka nikaja nipata nafasi zile za kuperform wapi pale? Wapi inaitwaje? Mnazi Mmoja pale kwenye tamasha la nini la watoto yatima. Ni muda kidogo.
Kwa hiyo siku hiyo ndio kama vile watu wakaanza kuelewa. Na mwanzoni wakati unafanya watu hawaelewi ambacho unakifanya, ilikuwa inakuumiza kiasi gani? Haijakuvunja moyo kuacha?
Haijaniumiza wala haijanivunja moyo, kwa sababu wengi ambao walikuwa wakisikia sauti yangu walikuwa wanasema mashallah unaweza. Sijapata mtu ambaye aliniambia kwamba we sijawahi kupata.
Okay.
Wengi ambao nakutana nao wananiambia unaweza.
Okay.
Ila nafasi tu ndio hivyo, ilikuwa riski bado haija nini.
No, kwa ulikuwa unaamini kuna wakati wako unakuja.
Nilikuwa naamini hivyo.
Sana napenda moyo wako kwa sababu wengine wanakuwa wanavunjika moyo mapema. Mtu anaamua kuacha. Kama anafanya kitu anatumia nguvu nyingi watu hawaelewi.
Ndio ilivyo siku zote, ukitaka kizuri lazima uwe na subra.
Okay. Sawa. Na mchango wa wazazi kwenye ambacho unakifanya ukoje?
Hapana.
Wao wanakusupport vipi familia kwa ambacho unakifanya?
Support yao ni ndogo kwa sababu unajua ukishaingia kwenye masuala haya na sisi unajua Zanzibar tulivyo maadili yetu. Mtu anaona huyu atatoka usiku, atakuwa atarudi usiku. Unajua ukialikwa kwenye mashughuli tena huyu mwisho atakuja kuwa sehemu ambayo si nzuri. Kwa support yao inakuwa ni hakupi ile nafasi kubwa kaonekana watu kamwachia mwanawe, hakupi nafasi hiyo.
Kwao ni kama vile hawako upande wako.
Wapo lakini hawapo ili
kutilia nguvu. Okay. Baada ya kuongea na Asha, nilikuwa napitia maoni ya watu pale. Kuna wengine wanakuwa wanapinga ambacho mnakifanya kwa sababu mnaingia studio, producer anatengeneza beat, muona nini, wao wanataka yale matwari yale yenyewe yale, yani upige zile zenyewe zile. Lakini kwa nini wanasema mnafanya kaswida za namna hiyo ambazo zinakuwa zina midundo nini? Hii ikoje? Changamoto kama hii mnawezaje kuiweka sawa? Kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawaelewi ambacho mnakifanya, wanataka mpige dufu zenyewe zile.
Hiyo inaingia kwenye madhehebu hayo sasa. Kwa sababu ukiingia kwenye sehemu hiyo sasa inabidi ni sehemu kubwa afu ni pana. Kwa sababu ukisema midundo na ile pia ni midundo. Chochote chenye kutoa sauti na kikatia watu shamra ni mdundo. Kwa hiyo ni yale yale.
Okay.
Isipokuwa tu ni wao wenyewe tu kwamba hawajakubaliana naye.
Okay. Hii inawarudisha vipi nyuma nyinyi ambao mnafanya? Kuna Ukti Asha, kuna Ukti Dida, kuna Mithle na kuna wengine wengi. Hii inakuwa inawazuia vipi kuzidi kusogea mbele?
Mimi naona kama haituzuii. Kwa sababu panapokuwa na mbaya hapakosi mwema, lazima kuna wengine wanakuwa wanapenda. Na so utachokifanya chochote ambacho utakifanya wewe kitawapendeza wote, haiwezekani. Lazima kuna wachache watakuwa hawakipendi. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu.
Okay. Haijawahi wewe kuvunja moyo siku moja?
Mimi sijawahi kuvunjika moyo.
Okay. Haumizwi na maneno ya watu?
Siumizwi, naamini katika njia yangu.
Okay. Sawa. Na tunaelewa katika kufanya hizi kazi kuna gharama, unajua eh? Kwa mfano kwa ambao umefanya video lazima utalipa kwa director, utalipia mavazi, utalipia location, lakini pia kwenda studio kurekodi nyimbo au wimbo lazima kuna kulipa yule producer, unajua eh? Nani ambaye anamsimamia Mithle kwenye masuala ya kifedha kwenye kazi zako hasa ili ziwe rahisi? Maana naamini labda kuna masuala ya management, kuna nini?
Hapana. Mimi sina mtu ambaye ananisimamia isipokuwa tu na wenzangu ambao nasaidiana nao kama hapo alivyokuambia. Na ikitokea kama hivyo nataka niende studio, mara nyingi tunakuwa kama tunachangishana wenyewe.
Okay.
Kwa Mithle una kasida yako fulani, tufanye itoke, kwa tunafanya kama nini, yani kuwekeza wenyewe kama teka begani begani ili ufike.
Okay. Kwa upo na timu watu ambao wanakusupport katika hili. Ni timu ya watu wangapi?
Watatu tu.
Okay, na mipango ikoje sasa? Make umeachia kazi yako inaitwa Kiburi.
Kiburi.
Ya, umeachia kazi yako inaitwa Kiburi. Ipo tu audio. Video pengine tutegemee kuona lini?
Video hapana.
Kwa nini?
Isipokuwa kuna nyingine ndo ambayo nitaitoa video.
Okay.
Lakini sio kwa sasa. Hiyo Kiburi itatoka video lakini sio kwa muda huu.
Ni kwa sababu ya budget ama?
Eh.
Na issue ni budget. Sawa. Mimi nafikiri mwishoni nitazungumza kidogo na wana SNS. Unajua tuko na watu wengi sana. Oman wapo huko, Marekani, umeona wengi ambao wanafuatilia hapa na kuna ambao wanapenda hizi kaswida. Kwa hiyo kama sababu ni video, tutaongea mwishoni na watu wangu, nafikiri naweza kufanya kitu. Sawa eh?
Nitashukuru.
Okay. Na Kiburi, mtu unapokuwa unaandaa nyimbo inakuwa kuna sababu inapelekea kuandika Kiburi. Nini kilimpelekea Mithle akaandaa Kiburi? Kiburi umezungumza nini humo na ulitaka kuonyesha nini na kwa nini umekuja na hii Kiburi?
Kiburi imeelezea mtu kwamba yani unapojikuta wewe yani uko bora, ujue kwamba kuna muumba ambaye anakushikilia wewe na anaendesha maisha yako na anaendesha kila kitu cha kwako. Kwa hiyo haipaswi kuweka kiburi. Kwa hiyo ni kama inaelezea mtu yani anajutia kwamba kumbe hii njia ninayopita sio. Ni hivyo.
Okay. Na maana kuna wengine wakiandika nyimbo nakuta wanazungumzia uhalisia ambao walishauona kwenye maisha yao ya kawaida, aidha kwake au kwa mtu mwingine. So kuna ambacho pengine ulikiona kwenye mazingira ya kawaida kwako au kwa mtu mwingine kapelekea kuandika Kiburi. Uliona nini? Tupe tu mazingira ili watu waweze kuelewa zaidi. Au ni hali gani ambazo ulikuwa unaziona unahisi sio sawa ambazo zilikusukuma kuandika Kiburi?
Mara nyingi ni hivyo, naona kuna vitu nakuwa nafanya ni mwenyewe naona mbona hii njia, na mimi ukiangalia ni mtoto wa Kiislamu na najua dini inasema vipi. Naona hii njia bwana si sahihi hivi ninavyofanya. Kwa nini niweke kiburi wakati kiburi ni vazi la Mungu? Kwa hiyo mara nyingi inakuwa
Okay. Sawa. Mithle ana wimbo wake ambao ni mpya kabisa, unaitwa Kiburi. Umeona mzuri kabisa huyu mmoja, nyimbo fulani hivi ya kaswida ukisikiliza inakuwa inakukumbusha na inakufunza kuacha kiburi ambacho uko nacho, si ndio? So kwa mtu ambaye pengine anatamani kwenda kusikiliza huu wimbo, nataka nijue anaupataje? Kama ni YouTube anaandika jina gani ili aweze kuona, lakini pia kama ni Instagram anakupataje? Umeona, yani kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje na kazi tunaipataje?
Mimi jina langu natumia hili hili MithleMirthan. YouTube natumia MithleMirthan, Instagram natumia hivyo hivyo MithleMirthan, na FB pia natumia hivyo hivyo Mithle Mirthan.
Yani Facebook MithleMirthan.
Facebook
Sasa hiyo mtu anaandikaje? Kwa sababu unajua wanavyosikia wengine wanakuwa ni ngumu kuona nilio. MithleMirthan. Either ukitaja spelling, lakini pia kama kuna underscore pale, kuna nukta, inakuwa ni rahisi pia mtu kukuweza kukufikia na kuongeza mashabiki. Unaangaliwa na watu wote duniani unajua. Unaweza ukapitia pia kama yake ni jina fulani hivi unaweza ukapitia, yeah, kwa sababu ni jina ambalo lina herufi nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukapitia spelling ili kuweza kuelewa. Niko na Mithle hapa, napiga naye story kidogo kama ulivyomuelewa, na yuko na nyimbo yake ya wimbo wake wa kwanza ambao ameutoa unaitwa Kiburi. Umeona eh? Yes, ni moja tu, bado video, na kama alivyosema kidogo masuala ya budget yanafanya video isitoke. Ehe, umeshaona? Nikusaidie sawa, acha nikusaidie. Haya, Instagram anatumia Mithle underscore Mirthan, ambapo kuna ni MI alafu unaandika MITHLE alafu underscore alafu unaendelea MIRTHAN.
MithleMirthan. Kwa hiyo ukiandika hapo unakuwa umeshampata na utaona posti zake hapa, cover ya nyimbo yake, unakwenda unamshauri huko kama kuna msaada ungependa pia kumpa huko huko. Lakini pia nasema YouTube ni hivyo hivyo, si ndio? Sawa. Nataka tu hiyo umeandika mwenyewe, si ndio? Kuna nyingine ambazo pengine umeshaandika zimeshatoka au zipo katika mpango wa kutoka?
Zipo nyingine ambazo nishaandika na zipo, na tuna mpango wa kuzitoa.
Kwa hiyo uko na stock ya kutosha. Yaani mzigo upo wa kutosha, ni kuna nilio tu. Ni kutoa, si ndio?
Naam.
Sawa. Baada ya Kiburi nini inafuata? Au ya bado hamjachagua?
Tushachagua. Baada ya Kiburi inatoka Huzuni Moyoni Mwangu.
Okay. Kwa hiyo baada ya Kiburi tuna Huzuni Moyoni Mwangu ndio inayofuata, na nitampa nafasi pia, atatuimbia hapa, mtasikiliza sauti yake. Nataka pia tupate kidogo tuseme ujumbe. Tupate ujumbe kwenye kupitia mahojiano yetu haya. Kwa hiyo umesema kwamba shida ni video.
Naam.
Bado au hamna, unafanya ukiacha kuimba kaswida unafanya kazi gani nyingine ambayo inakuingizia pesa?
Hapana. Mimi nasoma.
Bado unasoma nini?
Nasoma chuo cha Kiislamu.
Okay, bado unasoma. Kwa hiyo hakuna mianya ya kuingiza pesa, si ndio? Changamoto ni video nini?
Na studio nako.
Studio pia changamoto, umeona. Kwa hiyo ndugu yetu hapa yeye ana nyimbo nyingi, ametoa hiyo Kiburi, lakini unamsikia anasema kwamba changamoto ndio hizo, studio na video. Sasa kama mtu labda angependa, nataka ni support huyu bidada kwa namna moja ama nyingine, anakupataje? Kama kuna mawasiliano ambayo pengine yapo kwa ajili tu ya masuala ya kikazi na vitu kama hivyo, ni vyema ungetaja ili iwe rahisi watu kufikia kama yapo.
Mimi natumia namba 07 16 93 57 07. Hii namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya kawaida yani ukinipigia moja kwa moja unanipata 077 61 75 22 3.
Okay. Kwa hiyo kama na upo nje ya Tanzania utaanza na +255, yani ni jumlisha sorry 255 kama uko nje ya Tanzania, alafu ndo unaweka hizo namba ili kuweza kumpata. Ukimkosa yeye unaweza kupitia pia kwangu, umeona, unaweza kupitia kwangu pia nikaweza kumfikishia pia ujumbe wake. Rudia hiyo namba.
07 16 93 57 07. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Na namba yangu ambayo natumia ambayo unaweza kanipigia muda wowote unanipata ni 077 61 17
Okay.
52 23.
Okay, hujasahau lakini.
Hapana.
Hujakosea chochote hapo.
Hapana.
Yeah, kwa hiyo ni namba yake. Ni kama nilivyosema, kama uko nje unaanza na jumlisha 255. Yeah, sawa. Unaweza ukaenda ukamsupport ili basi aweze kupata hiyo video, au sio? Yeah, kama utakosa kumcheki yeye, nataka nicheki mimi pia kwa 0675730796, alafu tutafikia malengo kabisa. Sasa tunamaliza hapa, nafikiri mmemuelewa vizuri. Yeah, amezungumza mengi na nyimbo yake hiyo inaitwa Subira. Nenda kule
Kiburi.
Kiburi, nenda kule kamsupport. Lakini pia kwenye description ya video hii hapa chini hapo nitaweka link ya nyimbo yake, nenda kaisikilize huko. Umeona, achia maoni yako, tumpe support aweze kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo kumbuka kwenye description ya video hii hapo chini nitaweka link ya nyimbo yake. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kubaki na sisi kwa wakati mwingine. Niite Esco, asante na nafasi hii, nafasi yako sasa. Nataka utuimbie imba yani ya kadri uwezavyo, watu waweze kusikia ambacho uko nacho, na mimi ndo namaliza hivyo, siongei tena hapa. Yeye ndo anamaliza hii ungwe. Karibu sana na asante.
Sifa ya moyo wangu hupenda pasipopendeka, na huu moyo wangu na mkabidhi Mustafa. Sifa ya moyo wangu hupenda pasipopendeka, na huu moyo wangu na mkabidhi Mustafa. Anastahiki nani kama si yeye? Anastahiki nani kama si yeye? Huu moyo wangu na mkabidhi Mustafa. Huu moyo wangu na mkabidhi Mustafa. Nilikijaza kiburi, kiburi chungu nzima, nikamuasi Jalali kwa usiku na mchana. Leo najuta amali, ipi mimi nimefanya ya kunieka pazuri, kesho mbele ya Karima mabaya nilikithiri, wala sikuona dhima. Leo najuta amali kwa yote niloyafanya, nisamehe ya Kahari, nisamehe ya Allah, nisamehe ya Ghafuri, kwa yote niloyafanya, nisamehe ya Kahari, nisamehe ya Allah, nisamehe ya Ghafuri, kwa yote niloyafanya. Niliyafanya mazito, wala sikutahayari. Leo narejea kwako na sina tena jeuri. Mimi si lolote kwako, nisamehe ya Kahari. Nataraji pepo yako, niishi kwa ufahari.